Kwa hiyo mabondia Tanga tupunguze roho mbaya, sisi wote tunafanya kazi moja. Mabondia wote Tanzania pia tupendane. Kiukweli naweza kusema kitu kimoja kwa Hassan Mwakinyo, punguza roho mbaya ndugu yangu, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na wote tuna familia, na nadhani unajua, na ni moja wapo ya bondia ambaye naweza kumshangaa kutokana anajua kwa wote tuna kiu, na nishakaaga naye nikamwambia, bwana brother, mimi natamani siku moja nifike sehemu fulani. Sijajua kwa sababu labda nagombania kilo moja, maana mimi ni uzito wa kilo 69 ambaye anacheza yeye na mimi namba 9 kwa sasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimempiga mwenye Mzengela, bila shaka sasa hivi ndio nasogea juu kutafuta mabondia wengine kama kina Mfaume, maana ndio kiu yangu, kwa sababu wanamwambia sana Mwakinyo na labda Mwakinyo anakataa. Sisi wengine tupo huko tunataka tupigane bwana, si kazi yetu ni ngumi tu. Kwa hiyo naweza kusema Mfaume achana na Mwakinyo, sisi tupo huko tunataka tufanye kazi ya ngumi. Kwa hiyo achana na Mwakinyo kwa sababu kila siku mnakuwa mnaambia na taarabu, sisi wengine tupo tunataka kazi ya kupigana tu. Naweza kusema Mfaume, mimi nakuhitaji tupigane, au ni mchezo wa boxing, ni mchezo wa biashara, sio ugomvi. Nakuhitaji kwenye ringi muda wote, saa yote, toa management yangu, fight mimi nayo iwepo.
Wewe ulikuwa naye gym moja, ulikuwa unafanya naye sparring. Mwakinyo, mabondia wengi wanatamani kupigana naye, na alisema kama kuna bondia yote anataka kujitokeza aende basi sparring kwenda gym akafanya naye. Tupe kidogo wewe namna Mwakinyo alivyo.
Naweza kusema ni blaza yangu pia namheshimu kwa upande mwingine. Ila siwezi kuzungumzia hilo kwa sasa kwa sababu lipo nje ya mambo yangu binafsi, ila bondia tu mzuri wa kawaida, ila mtu mwenye roho mbaya na ni binafsi, na ndio maana kuwa mabondia wengine wa Tanzania hawatoki nje ya Bongo na kuvuma, kwa sababu ni mtu ambaye anaziba njia.
Sawa, Richard, asante sana.
Asante sana. Ila naweza kusema kitu kimoja, Mwinyi Mzengela